Mambo vipi? Of course huko poa. Baada ya Majizo na mwanadada Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, baada ya kufunga ndoa, na ndoa hiyo imekuwa surprise kwa watu wengi sana, na watu wengi wakionekana kushangazwa baada ya wao kufunga ndoa siku yao ya kipekee ambayo ni siku ya Jumanne. Watu wanajiuliza, washazoea ndoa ikifungwa siku ya Jumamosi na hawajaona kiashiria chochote cha wawili hawa kama watafunga ndoa. Wameshangaa tu, watu wako kanisani, picha zina postiwa, mambo kama haya. Watu wakajiuliza imekuwaje, imekuwaje kimya, sio nini. Sasa baada ya ndoa hiyo kufungwa, watu wengi, mastaa wengi wameonekana na wao wakitamani sana ndoa baada ya kumwona Elizabeth Michael ambaye ni Lulu amevumilia kwa muda mrefu, hatimaye mwaka huu amefunga ndoa. Maana maneno yalikuwa mengi sana ya kumsema kuhusiana na pete yake imekaa muda mrefu, sijui nini, kidole kitafanya hivi, kitakatika, pete itapata kutu. Maneno yalikuwa ni mengi. Baada ya hiyo ndoa kufungwa, maneno yote yale yaliisha na watu wakaamua kumpa hongera, na wengine wakidai kuwa sasa tunasubiri mtoto, washatoka kwenye ndoa, sasa wanaanza kudai mtoto, maana mashabiki ukiwafuata mambo yako hayawezi kwenda. Sasa mastaa wengine nao wameonekana wakitamani swala zima la ndoa. Star ambaye ameonekana kutamani sana ni mwanadada ambaye ni Tunda. Tunda tunamfahamu kuwa ni mpenzi wake na Whozu. Tunda ameandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa yaani nisipoolewa mwaka huu najiua. Hayo ni maneno ya Tunda. Amedai kuwa mwaka huu ukipita pasipo yeye kuolewa atajiua. Hapo anaonyesha wazi kabisa kuwa anaitamani ndoa kwa hudi na uvumba, yani kwa vyovyote vile atapambana ili mwaka huu aweze kuolewa. Sasa shabiki wake akamuuliza, kwani Whozu anasemaje dada Tunda? Kisha akaweka vimoji vya kucheka. Tunda akajibu kuwa labda nimuulize leo. Kwa hiyo anataka ndoa lakini hajaahidiwa ndoa, kwa mujibu wa hapo alivyojibu. Ndoa bado hajaahidiwa, lakini yeye anaonekana kuitamani ndoa. Sasa sijui yeye ndiye atakayemwambia mwanaume kuwa unioe ama vipi, ama ameandika tu kufurahisha mashabiki zake, hatuwezi kujua. Lakini inaonyesha wazi pamoja na hayo aliyoyasema ni ana huchu kweli na ndoa, maana tunafahamu kuwa Tunda amedumu katika mahusiano tofauti tofauti, lakini katika mahusiano yote aliyoyapita, haya mahusiano ambayo yuko na Whozu ndio amekaa nayo kwa muda mrefu. Maana mahusiano yake mengine yalikuwa afiki miezi 6, miezi kadhaa wamekwisha achana na mtu ambaye yuko naye. Lakini toka ameanza kuwa na Whozu mpaka sasa wanaenda miaka 2 hivi, lakini wako wote pamoja na haijasemekana mambo ya kuachana achana. Na Tunda ameonekana sasa hivi kutulia na kufanya biashara zake tofauti na hapo zamani akionekana tu yuko katika sehemu mbalimbali, hoteli mbalimbali za starehe na mambo kama hayo. Sasa hivi anatamani ndoa, maybe wana mpango huo yeye na Whozu, lakini watu wakamwambia hii yote baada ya kumuona Lulu amefunga ndoa ndipo na wewe unatamani ndoa. Tunda ameandika hivyo, anatamani ndoa. Whozu bado hajasema chochote. Tunda akikosa ndoa atajiua. Watu wengine wakasema kuwa tusubiri tuone kama kweli utajiua kama huto olewa. Watu wanasubiri hivyo kama kuna ndoa kweli au mwaka utaisha hivi hivi, Tunda tutampoteza jamani asipoolewa mwaka huu. Lakini ukiona mpaka mtu ameandika hivyo, ana uhakika tayari amekwisha haidiwa ama kuna process fulani zimekwisha anza, ndio maana amejizatiti kwa kusema hivyo. Hawezi tu kukurupuka na kuandika kitu kama hicho wakati hajui kama ataolewa na nani. Maybe Whozu tayari amekwisha anza process za kutaka kuchukua jiko, hatuwezi kufahamu mpaka Tunda ameamua kuandika hivyo. Sasa anatamani kuwa mke wa mtu na akatulie nyumbani. Nini maoni yako wewe? Nitumie maoni yako katika Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba, utaandika JCKLN, utatuma ujumbe wako, unamshauri nini Tunda au unamshauri nini Whozu? Ni sahihi kwamba Whozu amuoe Tunda ama unaona si sahihi